Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmaina, amma ba'du. Tumekutana tena hapa kikao kingine cha darsa lenu la kina mama, japo linawafaa watu wengi huko, sababu haya tunayoeleza si yenu tu, wananufaika wengi. Sawa, nyinyi hapa mlioko hapa mnanufaika, lakini kuna na watu wanafuatilia huko na wao wananufaika kwa namna moja ama nyingine. Sawa, mtu kumwambia akae darasani ajifunze haya huwezi kumpata. So, kila mtu amejikipu bize na shughuli, dunia imemshughulisha dhahira na wabatu na nje ndani. Sawa. Sasa kwenda kumkamata umlete hapa darasani ni sawasawa na unapeleka na, ni sawasawa na unakamata nyuki umpeleke kwenye mzinga afu umwambie nitengenezea asali, atakimbia tu. Atafanyaje? Atakimbia tu. Sawa. Kwa hiyo ndio maana tukaona haya, wao ndo wameona kwamba kwa kuwa watu sawa, basi yakishachukuliwa kama hivi, mtu popote alipo, hata kama amelala, si yeye anafungua anafuatilia darasa, hata kama yuko jikoni anafungua anafuatilia darasa, hata kama yuko kwa hiyo si lazima aje hapa, sawa sawa? Kwa hiyo ndio maana ikaonekana iko haja ya haya tunayokufundisheni nyinyi, basi yawe yanachukuliwa yanawekwa huko, ili pia na watu wengine waweze kufanyaje, kunufaika nayo. Katika darasa letu tumefika katika pahala panaposema alkhamisu ghaslu rijlaini ma'al ka'baini. Sawa, nadhani zinazungumzwa nguzo za udhu, sawa, ambazo tulisema ziko ngapi? Sita. Nguzo za udhu. Masharti ya swala ambayo tulikuwa tunaizungumza yako 10 na ngapi? Hapa tunazungumza nini? Kwa sababu huyu alipokuwa anaeleza afu katikati anachambua, sawa? Kwa hiyo nguzo za udhu ni ngapi? Ni sita. Kwa hiyo miongoni mwazo ndo hizo tulizozieleza, na hapa tumefika katika alkhamis, nguzo ya ngapi? Nguzo ya tano, ghaslu rijlaini, kuosha nini? Kuosha arijilaini, mikono, arijilaini, miguu miwili, ma'al kabaini, pamoja na fundo mbili. Sawa sawa? Usije ukaishia mle kwenye fundo, upitilize moja kwa moja mpaka kama unakuja kwenye nani huko, sawa? Unakuja kama huku unakuja kwenye goti. Kwa hiyo usogeze kidogo kama una nusu muundi huo, unafahamiana? Asadisu, nguzo ya sita, taratibu ni kufuata utaratibu kama dhakarnahu, ni kufuata utaratibu wa hizi nguzo kama dhakarnahu, kama tulivyozitaja. Tumetaja namna, kwa sababu unaweza ndio ukaosha mguu maal kabaini, pamoja na fundo hizo, si ndivyo? Mikono ukaiosha vizuri tu kama namna ulivyoelekezwa, pakupakaa maji hapa ukapakaa kama tulivyoelekeza, si ndivyo? Kuosha uso. Lakini sasa wewe ukaanza kutawadha ukaanzia miguuni, sawa? Alafu ndo ukaanza kuja hivi, hapo hujafuata. Kwa hiyo kule nguzo ya sita ni kufuata utaratibu, maanake kama hutoufuata utaratibu, japo utaosha vile vile kwa namna ilivyoelekezwa, huo udhu hauto nini? Hautoswihi. Hautofanyaje? Hautoswihi. Kwa hiyo ni lazima ufuate nini? Utaratibu. Sawa sawa?
Narudia tena kuyataja haya hizi nguzo, narudia kutaja tena kwa haraka haraka nguzo sita hizi ambazo tumezieleza za udhu. Ya kwanza ni nia ya kujitwahirisha au nia ya kuondosha hadathi au mfano wa hizo nia, maanake matamko lolote jingine ambalo si hata kama si hayo basi. Kwa hiyo cha kwanza ni kitu kinachoitwa nini? Nia. Ndo nguzo ya kwanza ya kunini? Ya kushika udhu. Sawa. Bilqalbi, moyoni. Nia hiyo pia itamkiwe wapi? Moyoni. Maa awali ghaslin liwajhi, pamoja na mwanzo wa kuosha uso. Huku unaanza tu bismillah, unaanza kushika udhu, unasukutua sawa sawa, eh? Sasa ukifika sehemu ya kuanza kuosha uso ndo mahala ambapo uanze kutia nia hapo. Sawa eh? Kwamba maji, si umechota maji hivi, naanza sehemu ya kwanza inayopatwa na maji kwenye uso wako, ndo pale pale uanze kusema nawaitu faradhal wudhui au nawaitu rafa'al hadathi. Kwa hiyo huku moyoni panaanza kusema nawaitu rafa'al hadathi wakati unaanza kuosha nini? Uso. Kwa hiyo mahala pa kutilia nia ni wapi? Ni usoni. Wakati unaanza kuosha uso ndo utie nia. Nanielewa? Athani, nguzo ya pili, ghaslul wajhi ni kuosha uso. Hii ndo nguzo ya ngapi? Ya pili ya kutawadha. Maa mabda'i taswihi aljabha, pamoja na mwanzo wa sakafu ya kipaji cha uso, ila muntaha dhakani, mpaka kwenye ukomo wa kidevu, yani mpaka mwisho wa kidevu. Wa minal udhuni, na kuanzia sikio, ila aludhuni, hadi sikio jingine. Ila batina lihiyati rajuli, ila ndani ya ndevu za mwanamume, wa aridhaihi, na nywele za mapana mawili, alkathifaini, ambazo ni nyingi, ndo sio lazima, kama ni chache. Athalithu, nguzo ya ngapi? Ya tatu. Ghaslul yadini ni kuosha mikono miwili. Sawa. Ma'al mirfaqaini, pamoja na nini? Sawa eh? Na kongo mbili. Arabi, nguzo ya nne, masu akali shaini, kupaka maji kidogo, min basharati rasi, katika ugozi wa kichwa, au min sharihi, au katika nywele zake, ima apakae kwenye nywele zake, sawa, au kwenye kichwa chenyewe. Kama hana nywele atapakaa kwenye nini? Kwenye kichwa. Kama nywele anazo atapakaa kwenye nini? Kwenye nywele. Lakini akatoa masharti, idha lam yakhrujil mamsuhu, kama haukutoka huu nywele unaopakaliwa maji, minhu, katika kichwa, bilmaddi, kwa kufanyaje? Kwa kurefuka, an hadi rasi, ukaacha mpaka wa nini? Nadhani hapa tulipaeleza sana, haina haja tena ya kufanyaje, ya kuparudia. Ndio tulifika sasa kwenye alkhamisu, nguzo ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha nini? Miguu miwili, maal kaabaini, pamoja na fundo mbili. Asadisu, nguzo ya sita, taratibu ni kufuata nini? Utaratibu wa hizo nguzo, kama dhakarnahu, kama tulivyozitaja, kama tulivyozielekeza. Kwa hiyo ufuate kwamba uanze. Kwa hiyo nguzo moja kwa moja, okay, kuna utiaji wa nia. Unajua kutawadha watu yani kule kuosha viganja kwanza vya mikono ni suna. Hapa ametaja manake mtu akatawadha akaanzia usoni kutawadha, sawa, akatia nia afu akaanzia usoni, akaosha uso, akatoka hapo akaosha mkono, akatoka hapo akaosha tena mkono mwingine, akatoka hapo akapakaa maji kichwani, akatoka hapo masikio asinani, akaja hapo akaosha mguu wa kulia, mguu wa kushoto, udhu ushakamilika hapo. Ehe, lakini ile si mara aanze hapa mara asikutue, hizo ni suna ambazo hata ukiacha Udhu wako bado hautokuwa ehe. Umeelewa eh? Yani mbaya zaidi ni mtu akaacha hizi nguzo ulizozieleza. Mfano akaacha nia wakati wa kuosha uso, na akaacha kuosha uso wenyewe, akaacha kupakaa maji hapa, akaacha kuosha mikono yake miwili, sawa eh? Akaacha pia kuosha na miguu yake hapa, ndo nini? Udhu utakuwa sasa au nania, hautoswihi. Umenielewa eh? Haya. Wayajibu, na ni wajibu, fil wajhi, katika uso, waliadaini, na katika mikono miwili, warijilaini, na katika miguu miwili, ghaslu juz'in, kuosha sehemu, fauka hududiha, zaidi ya mipaka yao. Sikiliza, ni lazima kwenye uso na kwenye mikono na kwenye nini na kwenye miguu kuosha zaidi ya mipaka yao. Mfano kwenye nani uliambiwa pengine mpaka si hapa, kwa nitakiwa uzidishe mpaka hapa, uoshe sehemu zaidi ya mpaka wake, maanake uzidishe mpaka hapa, ni lazima. Usije ukaosha mkono ukaishia hapa hapa, unatakiwa uzidishe mpaka hapa, sawa sawa eh? Alafu kama ni miguuni uongeze kabisa mpaka hapa, labda usije ukaishia hapa kwenye nani kabisa hapa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo uoshe zaidi ya mipaka, ni lazima uoshe zaidi ya mipaka yao. Min jamii jawanibiha, kutokana na sehemu zote za pembezoni. Wa ayajri almau, na kingine pia yapite maji, bitabiihi, kwa tabia yake. Kupita maji kwa tabia yake yatembee, yaani usio kawa unapaka wakati unatawadha, usio kawa maji unayapaka kwenye viungo hivi vya kutawadhia, sawa eh? Uyatembeze maji, sawa Ala jamii ajzaiha, katika viungo vyote vinavyooshwa. Wayubtiluhu, na kuna ubatilisha udhu, kuluma kharaja, kila chochote ambacho kharaja kimetoka, minal kubuli, katika tupu ya mbele, waduburi, na katika tupu ya nyuma. Ainan, kiwe kilichotoka ni kitu ambacho kinaonekana kabisa, warihan, na upepo, chochote kitakachotoka, sawa eh? Ehe, kiwe kilichotoka kinaonekana au hakionekani kama upepo tu, basi ufahamu udhu. Utaratibu wa kwenda kwa sababu tuangalie mfano kwenye kinaweza kikao kilichotoka hapa. Tuzungumzie utaratibu wa kustanji hapa, tunazungumza utaratibu wa ulikuwa na udhu. Je, udhu umeharibikaje? Ndio tukasema kwa kufanyaje? Kwa kutokwa na chochote, sawa eh? Katika tupu ya mbele, kutokwa na chochote katika tupu ya nini? Ya nyuma, sawa eh? Kiwe hicho kilichotoka ni kitu ambacho kinaonekana kabisa hivi au hakionekani. Kuna vingine vinatoka havionekani, si ndivyo? Basi ujue hapo kama ulikuwa na udhu, ujue udhu. Ehe. Wala msuhuma, na kugusa hiyo tupu ya mbele na tupu ya nyuma, bibutuni raha, kwa matumbo ya viganja, au butuni al-asabi'i, au kwa matumbo ya vidole. Matumbo ya viganja ni haya, unaona eh? Matumbo ya vidole ni haya. Ukagusa tupu yako au ya mwanao au ya mtu mwingine yeyote kwa haya matumbo ya viganja au kwa matumbo ya nini, sawa eh? Udhu utakuwa umefanyaje? Umeharibika, sawa eh? Jiguse popote, gusa hapa mkononi, jiguse huku, lakini huku kama hapa si nimejigusa kwa matumbo ya nini? Viganja. Hapa nikijigusa hivi kwa matumbo ya nini? Ya vidole. Nikija nikijigusa Kwenye tupu ya mbele au tupu ya nyuma, kwa haya matumbo ya viganja na matumbo ya nini vidole, basi udhu utakuwa umeharibika. Lakini je, nikagusa kihivi, nikagusa tupu ya mbele si kwa matumbo ya vidole wala si kwa matumbo ya viganja, nikagusa kwa migongo ya vidole hivi, sawa eh? Vipi hapo udhu upo? Sawa eh? Udhu upo. Sasa swali, je, yule anayeguswa, mfano mimi, sawa eh? Je, yule anayeguswa yeye vipi? Swali sawa eh? Mimi nimeambiwa nikijigusa au nikagusa tupu ya mtu mwingine ya mbele au ya nyuma, kwamba tumbo haya matumbo ya viganja au matumbo ya vidole, sawa, udhu unafanyaje? Unaharibika. Sasa je, yeye nilomgusa vipi? Hauwezi kuharibika, sawa eh? Mfano wewe ukamgusa mwanamke mwenziwe, sawa eh? Tupu yake ima ya nyuma au ya mbele, wewe uliyegusa ndo udhu unaharibika, ila yule ulomgusa yeye haharibikiwi na udhu. Labda kama wewe mwanamke utamgusa, utagusa tupu ya mwanamume ya nyuma au ya ehe, sawa, ambaye kwamba si kaka yako, yani ambaye kwamba si maharamu yako, hapo sawa eh? Ndo udhu utakuwa umeharibika kwa watu wote, kwa sababu mmekutana. Tutasoma hapa, sawa eh? Kwa hiyo wala msuma na kugusa tupu ya mbele au tupu ya nyuma, bibutuni rahatin, kwa matumbo ya viganja, au butuni al-asabi'i, au kwa matumbo ya vidole, min nafsihi, yake yeye mwenyewe, yani tupu yake yeye mwenyewe, sawa eh? Au ghairihi, au ya mtu mwingine, sawa. Walau liwaladihi, ijapokuwa ni ya mtoto wake. Kwa hiyo nyinyi wanawake, kuna muda unaweza ukawa umeshika udhu nzuri tu, sawa. Sasa mtoto akajisaidia, haujautumia ule udhu, sawa, sini mtoto akajisaidia, ukaenda kumtawadhisha, sio kumuosha, unamuosha tu, sawa sawa, eh? Yani kule kumuosha kwa kugusa tupu zake, ima ya mbele au ya nyuma, kwa matumbo haya, namna wakati unavyomuosha, basi ujue ukimaliza tu hapo ukashike udhu tena, kwa sababu udhu utakuwa umefanyaje? Umetenguliwa, haupo, umeharibiwa. Walau liwaladihi saghiri, ijapokuwa ni utupu wa mwanaye ambaye kwamba ni mdogo, basi udhu utakuwa umeharibika. Lakini tukasema ukagusa si kwa matumbo ya viganja na wala si kwa matumbo ya vidole, udhu upo, hata kama ni yako wewe, ujipakae mafuta labda. Maana nyinyi kuna muda mtu anaenda kuoga, anaenda kufanyaje? Shamaliza kuoga, sasa ndo anataka tena, anashika kabisa na udhu, anatawadha kabisa mwanzo mpaka mwisho. Shamaliza anaingia ndani, sasa anataka ndo ashike ni ajipakae nini? Mafuta. Anajipaka moja, anavua nguo zote, anajipaka moja kwa moja moja kwa moja. Hana hata habari, akitoka hapo anavaa nguo anaenda kusali. Aswalaga. Sawa eh? Labda ujipakae mafuta kihivi, yani si utafanya fanyaje, sawa eh? Ndo hapo la. Lakini ukijigusa tu, yani ule muda unajipaka mafuta, ukapaka mafuta mpaka ukajigusa hizo sehemu. Na kuna mwingine ndo anapaka kabisa mafuta hizo kama ndo hizo sehemu, sawa sawa wallah, lakini ima akajigusa kwa namna vyovyote, udhu utakuwa umeharibika. Umenielewa hapo eh? Maana kuna mwingine akienda kuoga ndo kabisa anaona bora amalize kabisa na kutawadha, ili akija moja uona anajipaka mafuta ndo akasali. Kwa hiyo kwenye kujipaka sasa mafuta hapo ndo hapo tumezungumza eh. Kingine watalaki basharatai, na kukutanisha, kukutana kwa ngozi mbili, dhakarin wa untha, ya mwanamume na ya mwanamke, balagha, ambao wamefikiria hadda shahawa, mpaka wa matamaniwa, sawa. Laisa bainahuma mahramia, ambao hakuna kati yao ule umahram, sawa. Binasabi, kwa sababu ya nasaba au radhai au Nyonya, si ndivyo eh? Au muswara au mkosia, bila haili, pasina ya kizuizi. Kukutana kwa ngozi mbili ya mwanamke na hawa wawe ni kabireni, wakubwa wawili. Tuzungumzii mfano wewe pengine si mtu mkubwa, ukakagusa katoto kadogo ka kiume, wewe si mwanamke, ukakagusa katoto kadogo ka kiume ambako hakajafika ule mpaka wa kukatamani, udhu bado upo. Lakini kama utamgusa mtu ambaye amekwisha fika ule umri wa kumtamani, sawa eh? Basi ujue kule kugusana, yeye kama alikuwa na udhu na wewe ulikuwa na udhu, wote mnatengukwa na udhu, sawa eh? Wote eh. Kwa hiyo unaangalia unayemgusa, je, anata usije ukasema hasa mimi ndo sikatamani kisheria. Maana sasa mimi sina habari nako. Si tunamwangalia kisheria anatamanika, sawa sawa eh? Au mwanamume akakugusa wewe mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanamke tunaangalia ni umri gani ambao huo ukifika ndo unaanza kutamanika. Wewe mwenyewe nadhani majibu mnayo, sawa eh? Kwamba umri kaanzia miaka 9 au 12, 13 hapa ndo tayari kasichana kameshaanza kutamanika hapa, au inakuwaje? Kwa hiyo chini ya hapo mwanamume akikagusa kasichana ka aina hiyo kadogo, udhu bado. Lakini akakagusa kasichana ambako tayari kamekwisha fika umri wa kuanza kutamanika, udhu utakuwa umeharibika. Sawa eh? Tena ni yule ambaye kwamba si mahram, maanake yule ambaye kwamba si mtoto wako wala sawa sawa. Mahram nadhani darasa zinazokuja huko mbele tutaeleza mahram ni nani. Binasabi mahram kwa sababu ya nasaba au radhai au kwa sababu ya nini, ya kunyonya. Sawa eh? Kuna nasaba ambazo huwa zinakuja kwa sababu tu ya kunyonya. Hata ile unaambiwa mwanamke akamnyonyesha mtoto ambaye kwamba si wake, kumnyonyesha kwa mara 5. Mwanamke akamnyonyesha mtoto ambaye kwamba si, akamnyonyesha kwa mara 5, yani mtoto akanyonya alafu akashiba vizuri tu. Wewe ukaachiwa mtoto pengine wa kiume au vyovyote, si ndivyo eh? Wa kike au wa kiume, alafu mama yake labda akamwambia bwana, nishikie mwanangu huyu. Sasa kanalia, ukaona ngoja ukanyonyesha, ukakanyonyesha kakashiba, kakaenda tena kucheza, ukaona utaratibu ni huo huo, kukafanyaje? Ukakanyonyesha mara ya pili, kakashiba tena, kakaenda kucheza mara ya tatu, mara ya nne, mara ya ngapi? Yule mtoto atakuwa ni mwanao wewe, sawa sawa, kama ni wa kiume, sawa eh? Manake wewe utakuwa ni mama yake, sawa eh? Na wale watoto wako kama ni wa kike ni hataruhusiwa kuwaoa. Yani hivyo ndo unasaba unavyokuja wa kunyonya hivyo. Unanielewa eh? Ameeleza sana kule kwenye Matnul Ghaya wa Takrib. Alafu kitu kingine, wazawalu la akili, na kuondoka kwa akili, ila man, ila yule ambaye nama aliyelala, kaidan, kwa kukaa, mumakina, na hali ya kuambatanisha, halkata duburi, kikuku cha tupu yake ya nyuma kwenye ardhi, wa mahaulaha, na sehemu iliyo pembezoni mwake. Sawa, hapo ndo udhu hauto. Mtu akalala, yani mtu akilala akili si zina sawa, ila mtu akalala mfano mlivyokaa hivi, sawa, kama nusura alivyokaa, sawa. Kwa hiyo udhu hivyo hauwezi kufanyaje? Kutenguka. Sawa, ila tu kwa sharti akija kuamka ajikute yuko hivyo hivyo, lakini akija kuamka alafu akajikuta ameenda upande, hapo hamna, udhu utakuwa umeharibika. Tumeelewana vizuri eh? Inshallah hii darasa letu haliendi muda mrefu, ni kidogo kidogo, sawa eh? Kidogo kidogo, lengo ni kupata faida kwa namna moja ama nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie khair. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi alaihim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.